Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika kutafakari neno la Mungu asubuhi ya leo, na kama ambavyo tumesomewa na kiongozi wa ibada, neno la Mungu linatoka Luka Mtakatifu sura ile ya 9 mstari wa 18 mpaka ule mstari wa 20. Takwenda kurudia nami nitasoma. Ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwa pamoja naye. Akawauliza, je, makutano hao wanasema kuwa mimi ni nani? Wakamjibu wakisema, Yohana Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Akawaambia, ninyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Petro akamjibu akisema, ndiwe Kristo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sasa tunakwenda kutafakari neno la Mungu, na somo letu kama ambavyo tumesikia linatoka Luka, lakini neno kuu asubuhi ya leo ni tathmini, na wazo kuu tathmini ya maisha ya Kikristo. Haleluya. Lakini kusudi ni kuwafundisha waamini kufanya tathmini ya maisha ya Kikristo na kufanya matengenezo. Lakini tuna sehemu kuu ya ujumbe wa leo ni tathmini kama unamjua Yesu Kristo. Habari hii ilitokea karibu na Kaisaria Filipi, chini ya mlima Hermoni, walipoishi mataifa waliomwabudu Mungu Pani. Ukiangalia Mathayo sura ya 16 mstari wa 13, habari hii utaipata. Na hapo ndiyo Yesu Kristo alipata nafasi ya kutulia na wanafunzi wake, nafasi ambayo alishindwa kule nyuma kati alipovuka mpaka Betsaida. Ukiangalia sura ile ya 9 mstari kuanzia ule wa 10, Yesu Kristo alitaka kufanya yale aliyoyafanya kipindi kile, lakini hakufanikiwa kwa sababu makutano walimfuata. Na ndio hapo Betsaida tunaona aliweza kuwalisha watu wengi kwa mikate 5 na samaki 2. Lakini Yesu alikuwa mtu wa maombi alipokuwa akishirikiana na Baba yake kila wakati, lakini hasa akiwa katika hatua kubwa katika huduma yake. Tunaona kwamba alipofika kuchagua wale mitume 12 alifunga na kuomba ili Mungu awe pamoja naye katika uamuzi ule atakaofanya. Kwa hiyo na sisi tuwe watu wa maombi tunapokuwa kwenye shughuli kubwa katika huduma zetu. Na Yesu Kristo alifika njia panda, akawa anajiuliza anachokifanya watu wanakifahamu. Na hapo tunapata swali, kwa nini Yesu Kristo alifanya tathmini ya kazi yake? Jambo la kwanza ni kwamba watu wengi waliona miujiza aliyoifanya Bwana wetu Yesu Kristo. Aliona wakiponywa, aliona akifanya mambo mengi katika nchi ya Galilaya. Lakini pia kulikuwepo viongozi waliokuwa na nia ya kumwondoa kwa sababu aliitikiwa na watu wengi wa kila aina. Na hivyo ilimbidi sasa awaandae wanafunzi wake wakati wa kuondolewa kwake ili waweze kusimama. Sasa twende tukaone tathmini. Tunaambiwa kwamba tufanye tathmini ya maisha yetu ya kiroho. Jambo hili ni jambo muhimu sana. Na kwa nini tathmini? Tunaona ili kujua maendeleo ya jambo fulani lazima ifanyike tathmini.
Serikali inayo mipango yake, na serikali kila muda inakaa kuangalia tathmini. Je, jambo ambalo wamekubaliana linakwenda? Wakiona kuna changamoto wanakaa na kupanga upya. Lakini pia hata mtu binafsi anakuwa na malengo yake. Yawezekana na wewe una malengo ya kiroho na kimwili. Hauwezi ukaenda bila kufanya tathmini, ujiandae kushindwa. Lakini pia hata familia wanakuwa na tathmini katika shughuli zao. Leo ukiambiwa kwamba Jumatano unayo safari ya kwenda Musoma, utakachofanya ni kuchukua gari lako kulipeleka service. Kwa nini unalipeleka service? Kwa kuwa gari hulijui lilivyo, ni vizuri likaangaliwa ili usije ukafika Dodoma gari likaharibika na safari yako ikaisha. Na ndivyo maisha ya Kikristo yanatakiwa kuwa na tathmini. Yawezekana unafanya vizuri sana, lakini pia yawezekana hufanyi vizuri. Ndio maana ni muhimu kuwa na tathmini. Unaweza ukajiwekea tathmini ya kila masaa 24. Unaangalia asubuhi ulifanya nini, mchana ulifanya nini. Kama kuna mahali ulikwenda nje ya mapenzi ya Mungu, ni wajibu wako kupiga magoti na kumwomba Mungu anakusamehe. Sasa turudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu baada ya maombi aligundua kwamba wanafunzi wake aliweza kuwauliza wanafunzi wake kwamba makutano wanasema mimi ni nani? Walimpa majibu kulingana na kile ambacho Herode alipotaka kujua nani anafanya mambo makuu katika eneo lake. Tuone katika Luka sura ya 9 mstari wa 7 mpaka wa 9, neno la Mungu pale linasema, na Herode mfalme akasikia habari za yote yaliyotendeka, akafadhaika, kwa sababu watu wengi wengine walisema ya kwamba Yohana amefufuka katika wafu. Mstari wa 8, na wengine ya kwamba Eliya ametokea, na wengine ya kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Lakini Herode akasema, Yohana nilimkata kichwa, basi ni nani huyu ambaye ninasikia mambo haya juu yake? Akataka kumwona. Haleluya! Maana yake walijua mawazo ya watu walikuwa wanasema nini, na ndiyo maana walimwambia kwamba ni Yohana Mbatizaji au ni Eliya. Wanafunzi wake walijua kwa sababu walikuwa wanakaa na watu. Lakini Yesu Kristo alitaka kujua mitume wasemavyo kuhusu yeye, na ndilo lilikuwa muhimu sana kwake, kwa sababu watu hawa ndio wasaidizi wake. Watu hawa ndio watakaochukua mikoba yake. Na katika ule mstari wa 20 unasema, akawaambia, ninyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Petro akajibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu. Tunaona bila kukawia, Petro alijibu kwa niaba ya wanafunzi wake. Lakini walifikiaje uamuzi huo? Haleluya! Walijuaje kwamba huyu ndiye Kristo wa Mungu? Walijua kwa sababu waliandamana naye muda mrefu. Sasa swali kwako, je, umri wako wa imani umekusaidiaje? Kidunia na wataalamu wanasema hapa tungejumlisha, mwingine ana miaka 5 katika imani, mwingine 50, mwingine 20, ingejumlishwa tungekuwa labda na miaka 1000 hapa ya imani. Maana yake tungekuwa think tank nzuri la neno la Mungu.
Lakini kwa Mungu ni jambo la binafsi. Jaribu kufikiria, una miaka 20 katika imani, umeandamana na Yesu na kumjua yeye alivyo. Haleluya. Wanafunzi wake walimuona wakati wa shida na raha, walimuona akitenda makuu. Luka hiyo sura ya 8 anaonyesha kwamba aliweza kutoa pepo, aliponya wagonjwa, lakini alitawala mpaka bahari. Lakini Yesu Kristo alikuwa mnyofu na mnyenyekevu, na alikuwa na utayari wa kufanya kazi, lakini pia alikuwa mvumilivu. Je, imani yako ya miaka 20, 50, 60, imani yako ya miaka 5, unamwona Yesu Kristo katika maisha hayo? Kwa hivyo walijiridhisha maisha kwamba ni Masihi mwana wa Mungu yule aliandikwa katika maandiko. Bado tunajiuliza, wao waliona matendo makubwa, Yesu ametenda nini katika maisha yako? Tutakuwa na tathmini ndogo ndogo, twende taratibu. Wewe huo unajiuliza tu, una noti, Yesu ametenda nini katika maisha yako? Tumeona aliponya wagonjwa, pepo alifanya mambo makubwa. Yesu Kristo ametenda nini kwako? Lakini Yesu Kristo alijua kuwa hawakufikia katika uamuzi huo sahihi wao wenyewe bila msaada wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Kumtambua kwamba Yesu ndiye Kristo wa Mungu haikuwa akili zao. Mathayo 16 mstari wa 16 17 unasema, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Twende tuone sasa ufafanuzi wa sehemu kuu yetu ya leo, na tuone jinsi tunavyoweza kufanya tathmini katika maisha yetu. Tutakuwa na maswali ya muhimu sana matatu ya kujiuliza. Jiulize wewe kila swali na ulipatie jawabu. Leo ni siku ya kufanya tathmini tu, sio kitu kingine. Ukishafanya tathmini, sasa utakuwa na homework ya kwenda kufanya ambayo Roho wa Mungu atakuongoza. Swali la kwanza, je, makutano wanasema wewe ni nani? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, je, kanisani wanasema wewe ni nani? Na swali la tatu linasema, je, wewe wamjua Yesu? Tuanze na makutano. Tuanze na makutano. Kwa upande wa makutano kwako, makutano ni nini? Makutano ni sehemu yako unakoishi. Makutano ni kule ofisini kwako. Makutano ni kwenye biashara yako. Makutano ni majirani zako. Makutano ni marafiki zako. Waliulizwa Yesu makutano, wakasema ni Eliya, wakasema ni Yohana, wakasema ni nabii wa kale. Leo je, makutano wakiulizwa juu ya imani yako watasemaje? Hizo ndo tathmini tunaenda kuzifanya asubuhi ya leo. Tukienda mtaani unakoishi, tukienda shuleni unakosoma, tukienda kwenye biashara yako, tukienda kwenye familia yako, Tukienda kwa marafiki zako wa karibu tukawauliza fulani ni Mkristo, yawezekana tukapata majibu ya aina tatu. Jibu la kwanza watasema kweli huyo ni Mkristo, maisha yake tunayashuhudia kwamba anamjua Mungu, mtu huyo anatusaidia ofisini, mtu huyo ni mvumilivu, mtu huyo anatuombea mpaka majirani, mtu huyo sio washari. Hapo tutajua unamjua Kristo. Haleluya! Tathmini, weka tathmini hapo makutano, wewe wanakujua wewe ni nani. Lakini kundi la pili tunaweza tukakuta ni lile ambalo linasemwa katika Ufunuo sura ya 3 mstari wa 16. Kunaweza ukawa vuguvugu, hu moto wala hu baridi. Watasema ni kweli tunamwona anafanya mambo ya Mungu, lakini wakati mwingine mbona tunajichanganya naye na mambo haya? Sasa tathmini hiyo ina shida. Tathmini hiyo inahitaji kurekebishwa, kwa kuwa Yesu anasema nitakutapika. Tuliongea siku ya mkesha. Kwa Mungu hakuna uvuguvugu. Kundi la mwisho utauliza kwamba je, fulani kweli mnaamini ni Mkristo? Wakasema fulani huyu fulani ninayemfahamu, huyu fulani tu ninayemfahamu. Hapana. Kama imani kama hivyo mimi wala usiniambie fulani mbona anafanya haya, mbona huyu anashiriki haya. Hiyo ni tathmini, nayo makutano wanaweza akaiona kwako. Kwa hiyo tuangalie kama uko kundi lile la kwanza, simama, shikilia, asije mtu akaitwaa taji yako. Lakini kama uko katika makundi haya mawili, ni wajibu wa kila mmoja wetu leo, asubuhi ya leo, kuweza kufanya mabadiliko. Watu wa Galilaya waliona matendo ya Yesu. Je, matendo yako hao makutano wanayaonaje? Watu wa Galilaya waliyaona matendo ya Yesu, na kama unamjua Yesu watayaona matendo aliyofanya Yesu Kristo, kwa sababu tunaitwa sisi ni wanawake, ni Wakristo. Haleluya! Tuangalie Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 13. Matendo yetu yanatakiwa yafananeje? Mathayo sura ya 5:13 mpaka 16, neno la Mungu linasema, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. 14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. 15. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawangaza wote waliomo nyumbani. 16. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Tutafakari mahali hapo. Je, kweli wewe ni chumvi unaleta ladha kwa wengine, au wewe ni chukizo? Tathmini ifanyike. Tunaitwa nuru ya ulimwengu. Matendo yako yanawaangazia wengine kuwaleta kwa Yesu, au yanawakatisha tamaa? Tunatakiwa tufanye tathmini. Wakorintho ya pili sura ile ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 4, neno la Mungu linasema, ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu Iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Ni barua. Sisi tuliomwamini Yesu Kristo ni barua. Leo angesema ni gazeti, tunasomwa na kila mtu. Tathmini, mtindo wako wa maisha ukoje kwa mataifa? Na mataifa tumesema majirani zetu. Mtindo wako wa maisha ukoje? Tunaambiwa kama matendo yetu yatawafukuza watu, maana yake ni kwamba tunakuwa kwenye hali mbaya, tunakuwa tunamkataa Yesu Kristo. Na Mathayo sura ya 10 mstari wa 32 mpaka 33 anasema, atakayenionea haya mbele ya wanadamu, na mimi nitamkana mbele ya Baba yangu. Tunapomwangalia Yesu Kristo, wapendwa, tusiwe na mawazo kama tunaona picha kwamba Yesu Kristo amelala holini, ni mtoto mdogo. Tunaona picha zake, alizaliwa Bethlehemu. Atakaporudi hatakuwa mtoto mdogo, atarudi akiwa mtawala na hukumu mkononi mwake. Ni wajibu wetu mpendwa, wajibu wako asubuhi ya leo ni kufanya matengenezo, ni kufanya matengenezo wakati kitabu hakijafungwa. Tuone kanisani, tumesema makutano wanakusema wewe ni nani. Haleluya! Leo kanisani wanasema wewe ni nani? Yesu Kristo alifanya mambo mengi, aliwahudumia wenye shida, alikuwa mnyofu na mnyenyekevu, alikuwa na utayari wa kutumika, alishirikiana pamoja kama ambavyo kanisa la kwanza, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42 mpaka 47, waliishi kama shirika, lakini alijitoa dhabihu kwa Mungu kama ilivyo waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 2 mpaka wa 3. Sasa kanisani ni sisi hapa. Hapo sitaki sana niseme mengi kwa sababu tunajuana. Kanisani hatuhitaji kuuliza. Kanisani tunajuana. Fanya picha tu kwamba je, wananionaje kanisani? Ninapohubiri wananionaje? Matendo yangu yanaendana na uhubiri wangu? Ninapoimba pale mbele ya madhabahu, matendo yangu yanaendana na Yesu Kristo? Tunayo neema ya kufanya tathmini katika jambo hilo. Aliyofanya Yesu, waamini kanisani wanayaona? Tathmini ya kwako. Jambo la tatu, tunakwenda kuangalia kama unamjua Yesu Kristo. Mara moja tu wanafunzi alipowageukia akasema, wewe ndiwe Kristo wa Mungu. Mara moja hawa tena Petro alikuwepo tayari tayari kwa niaba. Tumesema walifikia uamuzi huo kwa sababu walikaa na Yesu muda mrefu. Maana yake kama mimi nina umri wa miaka 50 kwenye imani, nilitakiwa kuwa kwenye kundi hili. Lakini katika dunia hii ya mawimbi na milima na mabonde, yawezekana hali isiwe hivyo. Mtu wa miaka 30 katika imani akazidiwa na mtu wa miaka 10 kwa mambo ya kiimani, isiwe hivyo. Kumjua Yesu Kristo ni nini? Watu wengi wanasema tunamjua Yesu Kristo kweli kweli. Je, ni kweli? Je, kumjua Yesu Kristo ni kuwa Mkristo? Hapana, haitoshi. Ingekuwa kuwa Mkristo, sisi wote tayari tungemjua Yesu na dunia ingekuwa salama.
Lakini kwa nini haya yote yanatokea? Yawezekana kuna mahali hatumjui Yesu Kristo. Tuangalie Yohana waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema, na katika hili twajua kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Nirudie, na wewe pigia mstari amri zake. Na katika hili twajua ya kuwa tunamjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Mstari wa 4, yeye asemaye namjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, na wala kweli haimo ndani yake. Tathimini. Kama sisi ni Wakristo, kumjua Yesu bila kushika amri zake, neno la Mungu linasema ni waongo na kweli haimo ndani yetu. Ndugu yangu, unamjua Yesu Kristo? Na kweli ni neno la Mungu. Kama humjui Yesu Kristo, kweli haimo ndani yako, na kweli ni neno la Mungu. Utaipata katika Yohana 17 mstari wa 17. Anaposema amri ni zipi? Amri ni neno lake lote. Ni zaidi ya yale aliyosema Bwana wetu Yesu Kristo katika Mathayo 19 mstari wa 18 na 19, aliposema amri mpya nawapa mpendane. Ni sehemu ya amri, lakini amri zote zote ni neno la Mungu lote. Sasa kumbe tukilisoma neno la Mungu na kulishika, ndio linatufanya tumfahamu Yesu Kristo zaidi na zaidi. Sasa basi, kama neno la Mungu ndiye Kristo, kuna maswali kadhaa tujiulize tunapofanya tathmini. Je, unao muda wa kulisoma neno la Mungu? Au neno la Mungu unalisoma Jumapili tunapokutanika hapa? Unaweza ukasema mimi nina ajira, mimi naamka usiku, lakini unao muda wa kulisoma neno la Mungu ili ile kweli ikae ndani yako? Kuna mchungaji mmoja alinishauri kwamba siku inayo masaa 24, akasema muombe Mungu akusaidie upate saa moja, yale zile saa 23 ziache, upate saa moja usome neno la Mungu. Mfano sisi tungekuwa tunafanya hivyo, wewe hapo ungesoma mistari 5 kwa siku, kwa mwaka lafle ungekuwa na mistari 1800. Sijajua Biblia kama hii ina mistari mingapi. Ungekuwa ni umesoma mistari 1800. Sasa mistari 1800 ingekuweka mahali pazuri, ukisoma kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, ingekuweka mahali pazuri pa kumfahamu Kristo. Na kama ni makutano tungeuliza, ungekuwa lile kundi la kwanza. Haleluya! Lakini kama neno la Mungu ndiye Kristo, je, unampa nafasi Roho Mtakatifu katika maisha yako? Hizo ni tafakuri za kujiuliza na kufanya tathmini. Yeye tuliona siku ya mkesha ni mwalimu na ni mwombezi. Maarifa yote ya kulijua neno la Mungu Roho Mtakatifu atakupatia. Lakini je, unaishi kwa kufanya mapenzi ya Mungu? Hilo ni swali ambalo unatakiwa kulijibu wakati unafanya tathmini ya binafsi. Tunafanya tathmini za binafsi, ndugu zangu, kwa sababu mbinguni hatutaingia kwa familia. Mbinguni hatutaenda kama tunavyoenda kwenye harusi. Mbinguni hatutaenda kwenye shirika zetu, familia fulani ingie. Hapana. Mmoja kuachwa, mmoja kutwaliwa, mmoja kuachwa. Tunalisikia lile neno. Wanawake wawili watakuwa si kondeni, mmoja kutwaliwa, wengine wawili watakuwa kitandani, mmoja kutwaliwa.
Neno la Mungu ni la binafsi, na tathmini asubuhi ya leo iwe ya binafsi. Tutakwenda kushirikishana, tutakwenda kutiana moyo, lakini ianze na binafsi. Jambo la mwisho tutajiuliza, je, unashinda dhambi? Je, unashinda dhambi? Peke yako huna uwezo wa kushinda dhambi. Shetani ametupwa duniani. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu utashinda dhambi. Yesu Kristo aliingia katika majaribu, alijazwa na Roho Mtakatifu. Yesu Kristo alikuwa mwanadamu 100%. Alijazwa na Roho Mtakatifu akamkumbusha mpaka maneno. Tukiwa na neno la Mungu ambalo ni kweli, kila jaribu linapokuwa mbele yetu, tutapata utuo wa kutulia kabla ya kuingia katika jaribu. Tutapata nafasi ya kutulia na kusema kwamba neno la Mungu linasema hivi. Lakini bila tathmini tutakuwa sawa na gari, unaanzisha gari kwenda Musoma, unafika Dodoma linaharibika. Lakini tukikaa na neno la Mungu ndani yetu ambalo ni kweli, tutakuwa na uwezo wa kushinda dhambi. Tunakwenda kuhitimisha asubuhi ya leo na jambo la matengenezo kwa kila mmoja wetu. Pata nafasi ya matengenezo. Tumeona yale ambayo Yesu alifanya. Tumeona yale ambayo mataifa, makutano walisema yeye ni nani. Tumeona wanafunzi wake alivyowauliza yeye ni nani. Tumeangalia maswali kwamba makutano wanasemaje kuhusu wewe. Tukasema hapa kanisani wanasemaje wakikuona. Tukasema wewe unamjua Kristo. Sasa kama ulikuwa unafuatilia, utakuwa umeshafanya tathmini. Utakuwa umeona wapi kuna bonde, wapi kuna mlima, wapi pima maji inatakiwa, wapi pa kufanya. Umeshauona mwelekeo wako. Kwa hiyo yanahitajika mabadiliko, sio ya lazima, ya hiari. Lakini kwenda mbinguni ni lazima, lazima tushirikishane. Kuna mtumishi mmoja alisema, napenda sana kumsikiliza Mchungaji Kimaro, alisema swala la kwenda mbinguni ni la familia na ni la lazima tutiane moyo. Yapo mambo mawili mbele yetu, ni ya lazima, hatuwezi kukwepa kwa sababu tulizaliwa katika dunia hii. Kristo ameandaa kwa ajili ya kila mmoja wetu uzima wa milele. Kuna mwanafunzi amesoma Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ndio kusudi na misheni ya Yesu Kristo kuja duniani. Mambo mawili, la kwanza uzima wa milele. La pili ni sehemu ambayo ni kwa bahati mbaya sana kuingia jehanamu. Lakini ni rahisi sana tukiwa na maisha yasiyokuwa na tathmini, tunajiendea tu kama kipofu. Nimesema unaweza ukapanda gari bila kulipeleka service, yawezekana usifike Musoma. Gari likiharibika ndo mwisho wa safari yako. Tunapofanya tathmini, tulenge kupata maksi ya A na kuingia uzima wa milele. Sasa basi, nini cha kufanya? Tumeambiwa kwamba Yesu Kristo ndiye kumjua yeye ndio mwanzo wa uhakika wa safari yetu. Basi kama upo ambaye hujapata nafasi ya kumpa Yesu Kristo maisha yako, asubuhi ya leo ni wakati mwema wa kufanya tathmini na kuona kwamba jambo hili halijatimia maishani mwako. Lakini jambo la pili, kwa kuwa tuko duniani, haiwezekani Tukaishi kwa kumpendeza Mungu bila changamoto. Na yeye ni mwaminifu sana, ametuelekeza mambo. Zamani za kale mtu alipokuwa anajiona hatia alikuwa anaenda kwa kuhani. Kuhani anamweleza kwamba mimi nimesema uongo, mimi nimepigana, mimi jirani yangu tumekosana hivi. Kuhani ndiyo anabeba dhambi ile kuipeleka patakatifu pa patakatifu. Na kuhani ilibidi kujitakasa kwanza, kwa sababu kama angeingia bila kujitakasa alikuwa anakufa kule. Kwa sababu ni wapi? Patakatifu pa patakatifu. Leo hii wakati wa neema, hakuna haja ya kwenda kwa kuhani. Kuhani ni Yesu Kristo, na neno la Mungu linasema kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka wa shaba jangwani, ndipo Yesu Kristo katika kifo chake aliinuliwa pale juu msalabani, ili wewe na mimi tuwe na nafasi ya kumpelekea shida yetu, ili wewe na mimi tuweze kufika Kalvari bila kupita kwa mtu yoyote na kurekebisha maisha yetu. Haleluya! Tuone Isaya anasema nini kuhusu mambo haya. Isaya ya 15, mstari ya kwanza, mstari wa 15 mpaka mstari wa 20. Isaya sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 20. Neno la Mungu linasema, nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, mwombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Tunaelekezwa tunapomkaribia Mungu wetu bila tathmini, mikono yetu inakuwa na damu, hawezi akasikia maombi yetu. Tunaweza tukakaa miaka tunaomba jambo halitokei, kumbe hatuna tathmini ya kila siku, tumejaa damu. Jiosheni, jitakazeni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya. Tathmini hiyo. 17, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpeni yatima haki yake, mteteeni mjane. Tathmini ya maisha ya Mkristo aonekaneje? 18, ndilo jambo la muhimu mahali hapa. Sahau yale yaliyotokea mwaka jana, sahau yaliyotokea jana. 18 ndiyo muhimu kuliko yote. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Haleluya! Jambo kubwa kuliko yote, kuliko hata niliyoongea, linapatikana mstari wa 18. Tathmini, tufanye tathmini ya ukweli, sio ya kufanyiwa na mtu mwingine. Tukionekana kuna hatia mbele yetu, kukionekana kuna hatia mbele yako, soma mstari Isaya 18, Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Na Mungu mstari wa 19 anasema, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mema ya nchi ni kwa ajili ya watoto wa Mungu. Mema yote tunasema Zaburi 24 kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na sisi tukitii tutakula mema ya nchi. Ukitii utakula mema ya nchi. Angalizo mstari wa 20, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kama tathmini yetu haina toba, kama tutashupaza shingo, maana yake tunaenda kitu cha pili ambacho Kristo hakuja kukifia, ni mauti ya pili. Jambo la tatu, tunapokwenda kutafuta suluhisho na matengenezo ni kumkaribisha Roho Mtakatifu. Anaweza akawepo lakini hajapewa nafasi, hawezi akafanya kazi.
Jambo la nne ni kuishi maisha ya utakatifu, maisha ya ushindi ambayo yataongozwa na Roho Mtakatifu. Na hapo ndio utakuwa na ujasiri wa kuomba lolote kwa Yesu, na yeye atatenda. Ameyasema hayo katika Yohana sura ya 15 mstari wa 7. Ametua kuomba lolote kwa jina lake na anatupatia. Sasa basi, ukimjua Yesu utakuwa na uhakika wa kufika mbinguni. Haleluya! Ukimjua Yesu utakuwa na uhakika wa kufika mbinguni, kwa sababu Yohana 14 mstari wa 6 neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ukimjua Yesu Kristo utakuwa na uhakika wa kufika mbinguni. Ukitaka kwenda Kariakoo kama ni mgeni, lazima uulize njia, uelekezwe kufika Kariakoo. Kwenda mbinguni lazima tuelekezwe kupitia njia ya Yesu Kristo. Na tukishamjua, uhakika wa kufika mbinguni. Kiongozi wa ibada siku ya mkesha anasema alisema itakuwa ni hasara sana mtu akajitoa muda wake kumtumikia Yesu, mtu akajitoa akaimba, mtu akajitoa akahubiri. Maka tuliongea kuhusu utumishi, tulisema hapa hakuna Mkristo wa kawaida, tulikataa toka siku ile. Kila mtu ana kazi. Ukijitoa kwa matoleo mengi, lakini mwisho usipate nafasi ya kuingia mbinguni. Jambo hilo ni jambo la kusikitisha. Asubuhi ya leo, kitu cha kuchukua ni kufanya tathmini kama kweli tunamjua Yesu Kristo. Na tukishamjua Yesu Kristo tutakuwa na uhakika wa kufika mbinguni. Lakini kama bado zipo changamoto ambazo wewe na mimi zinakukabili, yupo anatuita. Kitabu bado hakijafungwa. Na ndio maana huwaga tunaomba kwamba unifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Hakijafungwa, lakini Yesu Kristo atakapokuwa anashuka kitakuwa kimefungwa. Au ukurasa wako na wangu ukifungwa hapa duniani kitakuwa kimefungwa. Asubuhi ya leo ujumbe wa Mungu ni wa kututia matumaini ili tuweze kufika mbinguni salama. Na Mungu awabariki, na Mungu alibariki neno lake.